Jesus. Jesus. Jesus.
Mapepo na mazoea zako kwenye mwili wako.
Jesus. Jesus.
Lakini
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nyota. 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 Nisikilize Nyota. Nisikilize, najua utakuwa unanisikia. Usiogope, usiogope kuhusu jambo ambalo limetokea. Usiogope kabisa, ondoa shaka. Sawa? Mimi ni wako. Na sijarudi kwa ubaya hapa. Nimerudi tu nikwambie kwamba nimeshatoka hospitali na sasa hivi naendelea vizuri. Umeona eh? Kwa kama upo wewe toka tu tuongee hapa. Nimekuja kwa ajili yako mpenzi. Kwa hata kunifungulia mlango hautaki.
Allah.
Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Raundi nimekuja kivingine kabisa. Najua kuwa una mimba. Na hiyo mimba nimeshaambiwa kabisa kwamba hiyo mimba ni ya kwangu. Na wewe plani zako unataka uninyime mimi haki yangu, hiyo mimba umpe mwanaume mwingine kwa sababu yeti yeye ana hela mimi sina. Sikiliza bwana, mambo hayo hayaingiliani kabisa na pesa Nyota. Huyo mtoto aliyokuwa tumboni ni wa kwangu, nipe mimi haki yangu. Ukijaribu kumpa mtu mwingine hiyo mimba, kitakachokukuta mimi simo, wala sisemi, ila ninachokitaka haki yangu. Nahitaji hiyo mimba unipe mwenyewe niilee. Hata kama sina hela lakini nitaweza kuimudu kuilea. Mbona mimi nimejiweza? Mbona mimi najiweza kujimudu? Na hata wakati nipo na wewe mbona nilikuwa nakuhudumia bwana? Nitashindwa nini kuhudumia hiyo mimba? Mpaka unampa mtu mwingine inakuwa kwaje? Sikiliza bwana, hata kama wewe mwanaume uko ndani ndio maana unataka kunifungulia mimi mlango. Sawa, ila mimi nakupenda wewe, nampenda huyo mtoto yuko tumboni na ikiwezekana nampenda na huyo huyo bwana wako yuko naye humo ndani. Wote nawapenda. Full stop. Ila hiyo mimba ni ya kwangu na mimi ndio nitakayeilea. Mimi mwanaume bwana, utaniambiaje mimi sina hela bwana? Sina hela kivipi? Au wengine wanawezaje kulea mimi nishindwe? Huo ni ujinga. Sikilizani, mimi nawapenda wote humo ndani. Wewe bwana wako pamoja na mwanangu. Kuleta ujinga bwana. Mimi siwezi kukubaliana na jambo kama hilo. Sina hela ndio. Kwani mimi wazazi wangu walikuwa na hela bwana? Mbona wamenilea mimi nimekuwa? Mimi nitashindwa kulea kwa kiumbe? Wewe vipi bwana? Nasemaje? Naacha onyo kabisa. Najua mpo ndani mnanisikia. Nawapenda wote. Wote nawapenda. Na hiyo mimba lazima tu mimi nitailea. Huwezi kuninyima haki yangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Kipenzi. Nilisahau wallet yangu hapa, uliona?
Wallet anayo mke wako, ameenda kukuhifadhia.
Ah, sawa. Sweetie. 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 Naomba kaletea wallet yangu. Pesa iko wapi?
Pesa?
Ya, niliacha pesa kwenye wallet. Iko wapi?
Mimi sijui. Mimi nimekuta wallet hapo, nimekuchukulia nimeweka ndani.
Nyota. Niliweka pesa kwenye wallet yangu. Pesa siioni. Pesa iko wapi?
Mimi sijui, pochi imemkuta nayo mke wako. Ndio kachukua kaenda kuhifadhia. Muulize huyo mkeo.
Wewe. Pesa iko wapi humu?
Mume wangu, mimi na wewe tumeishi humu ndani miaka mingapi? Kilishawahi kutokea kitu kama hiki? Hebu jiulize mume wangu.
Sikia. Sitaki historia yako ya zamani. Maana hata mwizi anayekuibia ni yule anayekufahamu. Switi, umekuwa mwanamke mbaya sana. Hufai kabisa katika hii jamii. Umekuwa na matendo machafu yananuka, hustahili kukaa katika jamii. Ni basi tu naishi nayo kwa sababu ya mazoea.
Allah.
Amani yako katika nyumba hii, rudisha pesa zangu. Nataka pesa zangu.
Baby, pole sana.
Ah, asante. Ndio maisha.
Da, mimi mwenyewe nilichokifanya sijakipenda kwa kweli.
Allah.
Ila baby, nimemsikia akiwa anaongea na simu. Inaonekana alikuwa anaongea na mwanaume. Maana alikuwa anamwambia atamnunulia simu. Inawezekana yule ameichukua ndio anaenda kumnunulia simu yule mwanaume.
Eh?
Mm?
Ah, kwa hiyo manake mimi natafuta hela, yeye anachukua anapelekea mwanaume mwingine, anaenda kuhonga, si ndio?
Ila baby usijali. Hilo mimi nitalifuatilia.
Eh, sawa. Sikia mke wangu. Unajua wewe sasa hivi umekuja kuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Kwanza unanipenda, lakini pili unalinda mali zangu. Naomba uendelee hivyo hivyo. Mfuatilie chini chini, jue nani anamzuzua, pesa zangu zinakwenda wapi.
Hilo usijali. Baby, ila mimi nimemiss kula chips na pizza.
Oh, unataka chips na pizza?
Mm.
Leo ujisikie kula wali?
Mimi sitaki.
Mke wangu, chochote unachotaka wewe niambie, utapata.
Kweli?
Mhm.
Wewe hauna nguvu za kiume na mbegu zako hazina uwezo wa kuzalisha. Sijui unanielewa hapo.
Wahenga nyinyi ni waongo. Tena waongo kabisa. Mmetuambia dunia ni duara. Kumbe dunia kama chapati. Na kila mtu ana mega. Kiko wapi? Mke wangu watu wamenimegea.
Allah.
Yaani mke wangu watu wamemega. Cha kushangaza sasa na mimba watu wamempa. Mimba ndi kiko wapi? Kiko wapi? Dunia sana sio duara. Dunia kama chapati tu.
Sasa hizi bra.
Mimi nimemegewa.
Blaza nakusalimia.
Blaza, waite watu waje kuniona mimi nimemegewa. Na mke wangu cha kushangaza na mimba wamemtia. Kwisha tena. Watu wamenimegea mimi jamaa. Nimemegewa wananchi. Kaeni mkijua mimi nimemegewa, sina lolote sasa hivi toshi.
Duh. Blaza. Aisee kweli uwanja wa mapenzi ni mkubwa. Mapenzi yana la dunia. Hata mimi wa kwangu unavyoniona hapo tunavyoongea, wameshanimegea na sio kummega tu, wamembeba kabisa. Na mimi nimeweka mimba, wao wamechukua wanaenda kulea.
Umeona? Ndio maana mimi nasema dunia kama chapati. Kila mtu anamega tu. Watu wanamega.
Sio chapati blaza. Dunia kama mkate mchawi chai. Na chai unafanya kuchovya tu hivi umelegea. Sasa na wewe blaza usinungunike. Na wewe unatafuta mnyonge wako unammegea. Si ushagundua ni kumegeana tu. Unatafuta mnyonge na wewe unamega. Usinungunike.
Na kuona uko kwenye dimbi la mawazo. Ngoja nikualifu, una upungufu. Usinichukie mimi. Inafaa ujichukie mwenyewe. Tatizo wewe sio mtundu. Unakosaje shanga kiunoni mwako? Akati shanga ndio silaha ya kwanza ukiwa na mwanaume. Kingine, hauna sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni. Mimi na sauti. Sauti inavutia. Sawa. Nikiwa chumbani na mwanaume wangu, na sauti hizi, na sauti mbili. Nina ya kwanza alafu na ya pili. Nikishindwa ya kwanza naingia ya pili. Sasa subiri nikupe ya kwanza, nikuelekeze.
Allah.
Ya kwanza nikiwa chumbani na mume wangu. Oh, sopa. Oh, baba. Oh. Oh, hiyo ni ya kwanza. Popo. Ya kwanza hiyo. Wewe nisikilize kwa makini. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili. Oh, chibaba wangu. Oh, baba. Oh, baba. Oh, unanimaliza.
Wewe vipi wewe? Asa kama unampiga mwenzio? Hivyo una akili kweli wewe?
Mke wangu, naomba uniambie kwa taratibu tu kabla sijachukua maamuzi magumu. Hapa nilipo nimetoka hospitali. Sawa? Daktari amethibitisha kwa macho yangu, naona kwamba mimi hapa nilipo mbegu zangu hazina uwezo wa kuzalisha chochote kile unachokijua wewe. Sasa basi, naomba uniambie huo ujauzito ni wa nani kabla sijachukua maamuzi magumu. Leo umeyakanyaga. Nadhani unanielewa. Sijawahi kupiga mwanamke, lakini leo nakuonyesha. Moja, fanya haraka. Huo ujauzito umepata wapi na aliyokupa ni nani? Nataka kujua. Naomba uniambie. Niambie ujauzito umepata wapi?
Mwanamke wa thamani kwenye maisha yangu. Pole.
Baby, mimi naomba twende tukatoe hii mimba. Unajua mke wako atakuja kuniua. Pale amenishika, amenikaba. Kanikaba nikasikia tumboni kitoke na chisa kinapiga piga mateke kinapiga piga. Nikazani nazaa leo. Naenda kutoa hii mimba.
Pole mke wangu. Sikia. Sawa. Najua mke wangu ana mapungufu mengi sana. Na hii ni kwa sababu ya wivu. Ana wivu yule. Wewe una mimba, yeye hana mimba. Ana wivu. Ila naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Naomba hii mimba ivumilie. Alafu kuhusu mke wangu, wewe niachie mimi. Najua nini cha kumfanya. Sawa? Mwache mwanangu akue. Mwache mrithi wangu aje. Ha? Nakupenda eh? Sasa ngoja nikamuoneshe show.
Pole sana. Unajua mimi nilikutafuta sana. Kumbe mpata matatizo kama haya. Nilikuja mara nyingi sana hapa. Nilikuwa naita, napiga kelele,
Asante. Asante sana. Pia nikupe pole kama ulikuwa unakuja mara nyingi na unikuti. Ni hivyo ndio yalonikuta haya. Mapenzi tena kupenda. Unajua? Nzi kufa kwenye kidonda. Ndio hii. Lakini kuna jambo ambalo linaniumiza sana. Linanichanganya sana akili yangu na moyo wangu unaumia sana. Haya yote ni kawaida, hiki ni kidonda, nitauguza kitapona tu, hakina shida. Lakini yaliokupukumu bila suluhisho hayawezi kuisha. Yani nimekuja kugundua kwamba yule mwanamke ana mimba yangu na anajua kabisa ile mimba ni ya kwangu mimi. Ameninyima mimi, anaenda kumpa mtu mwingine kwa sababu heti mimi sina hela, siwezi kuhudumia ile mimba. Yeye anasahau kabisa kwamba yeye mwenyewe ametokea kwenye familia duni, pamoja na huo uduni wamemlea, amekuwa. Mimi nitashindwaje? Na anakumbuka mimi ndo anakuja hapa na mboga mboga nini, nataka viatu vile bebi vinauzwa 30,000, nampa 25,000, nampa. Nitashindwa kuhudumia mimba mimi? Tamaa zake zinapelekea mpaka ananinyima mimi haki yangu kweli. Mimi kwa kitu kinaniuma sana, kinanichanganya ndani ya moyo wangu, na ndio maana nimekuja kwanza huko bustanini kwanza nikae nitulie. Akili yangu ikinituma ba hata hizi mboga mboga hizi nang'oa hizi zote hizi nang'oa natupa. Natupa kwa sababu hazina msingi wote. Nimejishughulisha kwa ajili yake. Kwa ajili yake hivi vyote nafanya hivi kwa ajili yake yeye. Na yeye anakuja kuniambia mimi siwezi kuhudumia mimba, wakati mimi nilikuwa namhudumia yeye kwa sababu hivi vitu hivi hivi. Unaona hivi?
Sawa, tuache yote baby. Lakini mi nimemisi shughuli yako ile. Yaani toka ulivyoniacha siku zile sijapata tena kama ile kitu.
Allah.
Nahisi tena msisimko. Wewe si unajua shughuli ya mume wangu. Kidogo tu.
Ya, wewe ngoja kwanza nicheke nikupa. Unajua kuna neno natamani niliongee kwako, lakini nahisi kabisa nitakukosea. Wewe unaona kabisa hali yangu jinsi ilivyo na hali ambayo umenikuta nayo mimi hapa sipo sawa kabisa, na ukijumlisha na maumivu ya huyu mguu pamoja na maumivu ya moyoni, hizo hisia mimi nazitoa wapi?
Mi wala sitakuumiza na wala sitakuchosha. Kidogo tu, kidogo tu.
Sasa kama ni kidogo, si uende kwa mwanaume wako, si uende kwa bwana wako anapigaga kidogo, hicho hicho kidogo nenda kachukue. Mimi siwezi. Unafikiri hata itaweza kuamka sasa? Ila tu nikuombe kitu kimoja. Najua wewe unatembea tembea huko barabarani huko, sawa? Ukimuona mpenzi wangu, sawa, mwambie mimi namtafuta. Au mjui, au mfahamu kumbe.
Baby! Baby!
Hello.
Sijui kafa.
Hebu kanilete maji. Sweetie. Chezea kitu chochote kwenye maisha yangu, usimchezee huyu mwanamke. Maana yeye mbeba kiumbe changu. Kaibeba roho yangu ya baadaye.
Kabeba ndoto ya mchungaji. Kabeba mrithi wangu mimi. Endapo akikufanyia chochote kile kibaya, njoo mshtakie kwangu. Lakini usichukue maamuzi mkononi, itakukosti. Kwa maana maamuzi yako yatamgusa mwanangu. Sijui kama unanielewa. Nakuza, unanielewa? Fanya ninachokuambia. I love you.
Dogo vipi wewe? Uko poa? Haina haja kujitambulisha. Mimi na wewe najua tunafahamiana. Sikiliza dogo. Mimi najua wewe kiubavu, kingumi mimi sikuwezi. Ila mimi nasema moja. Pia na uchawi mimi uniwezi. Sisi kwetu uchawi tunakodisha. Kenya, Rwanda, Burundi, uchawi unakuja kuchukua kwetu. Sasa basi, kabla sijakufanyia ubaya, sijakushusha kishipa kile kimbulanga, nimekuja kukuuliza, ushatembea na mke wangu mara ngapi?
Allah.
Na je, wakati unatembea na mke wangu ulitumia zana au ulipiga kavukavu? Nijibu. Ukinijibu vizuri na kusamehe. Ukinijibu unavyojua wewe, nafanya ninavyojua mimi. Na kupiga kishipa. Upate aibu mtaani.
Ukweli nitakwambia, lakini hakuna chochote kinachonitisha pamoja na hiyo mikola yako. Mimi mke wako nilikuwa namtaka kweli, tena sana, lakini nilipokuja kugundua ni mke wa mtu na mimi na wake za watu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nikaachana naye.
Sasa kama sio wewe atakuwa nani? Eh? Atakuwa nani?
Batuli, lile swala nilokuambia kuhusu mume wangu naomba uachane nalo. Nimegundua kwamba nampenda sana mume wangu. Yaani bado namhitaji.
God have mercy upon us.
Ni mtu ambaye kwenye maisha yangu siwezi kukaa naye mbali. Na nina wivu naye Batuli. Yaani bado yupo ndani ya moyo wangu. Na kwenye maisha yangu bila yeye mimi si chochote. Yaani bado sijakamilika, bado sijaitwa switi. Hivyo nampenda sana.
Allah.
Hivi wewe umevurugwa? Umechanganyikiwa siku hizi eh? Sikia nikwambie. Mimi huwa ukinibipu napiga dakika hiyo hiyo, wala sicheleweshi.
Una maana gani?
Unataka kujua nina maana gani? Mumeo nimeshatembea naye. Tena nimemvuruga kisawa sawa. Na hivi ninavyokuambia, yeye mwenyewe ameniahidi kwa mdomo wake kwamba atakuwa anakuja kulala kwangu kila siku.
Allah.
Alafu naomba nikushauri kitu. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira, itakukosti.
Mume wangu. Mume wangu, wai wai. Mume wangu, mume wangu, mimi siamini. Yaani sitaki kusikia wala sitaki kuamini chochote.
Tulia. Mumeo anapiga simu.
Yaani mimi wewe unizidi mimi ujanja wewe?
Sema kimeumana.
Sawa, tutaona sasa. Mimi na wewe mjanja nani? Mimi ndo naitwa Pochowazi. Kazi kidogo, pesa nyingi. Mtoto wa mjini. Nimezaliwa Ilala. Nitakuonyesha. Hapa mjini. Mimi na akili nyingi.
Karibu sana mpenzi.
Asante sweetheart.
Alafu wakati tunaongea kwenye simu nilikuwa sijakuelewa. Ulisema mke wako amekufanyaje?
Oh, mke wangu alikuwa anakuambia kwamba vile unavyomuona ana muonekano mzuri. Ukitembea kila mtu njiani anashangaa anasema yes, jamaa kapata mwanamke mzuri. Lakini muone vile vile tu. Ndani hamna kitu kabisa.
Usiniambie.
Oh, ngoja nikwambie. Yaani mke wangu ni kama gogo la maskani. Halisogei mpaka ulisogeze. Si unanielewa? Yaani usione mtu anakaa na mtu anavumilia vitu vingi. Alafu wewe mke wangu umemwacha mbali. Yaani kuanzia sauti ile, mbilinge mbilinge zako. Hivi unajua mimi mke wangu na ujanja wote unauona ule, tukiwa ndani hatoi sauti.
Mm-mm.
Hatoi sauti, utasikia tu. Yaani kuna namna yani akushawishi. Unajua sio kama wewe.
Mume wangu, mume wangu nakupenda, usinifanyie hivyo mume wangu. Nakupenda mume wangu.
Hello? Nakuomba uje nyumbani mara moja. Haraka.
Karibu.
Mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Nimepiga simu nyumbani kijijini. Nimewaeleza kuhusu huo ujauzito. Sawa? Wazee wamejaribu kuchungulia, wamekwenda hapa na kule kwa wataalamu. Wazee wakaniambia ujauzito una ulakini. Wazee wakanipa hichi kifaa hiki. Wameniambia nikaivunje njia ya panda. Kama hiyo mimba ni ya kwangu, basi hakutakuwa na shida yoyote. Kama mimba hiyo sio ya kwangu, hilo tumbo lako litapasuka. Na maanisha wewe na mtoto aliyokuwa tumboni wote mtakuwa mmekufa. Sijui, nadhani umenielewa. Na kuuliza kwa mara ya mwisho kabla sijaenda kufanya maamuzi. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Sikiza mume wangu.
Hiyo mimba ni ya nani?
Yako kwako mume wangu. Yako.
Ni ya kwangu eh? Basi ngoja nikafanye maamuzi, itajulikana kama mimba ni ya kwangu au ni ya nani.
Safi, nimekuita tumalizane kwenye ile deni ambayo unanidai. Karibu ndani.
Hivyo Nyota, unajitambua kweli?
Unahitaji tumalizane deni letu, alafu unaniita kwenye nyumba ambayo unakaa na mume wako. Hiyo ni akili yako ya wapi? Eh? Usinione mjinga, sawa? Na hili vazi lisikudanganye. Mimi mwenyewe ni muhuni kuliko unavyofikiria. Sawa? Yaani kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye hii nyumba nakiona. Si unanielewa vizuri wewe? Unanifahamu vizuri? Sasa basi, listen to me carefully. Ukihitaji kunilipa, utanitafuta, nitakuelekeza wapi tukutane. Sawa? Umeona sasa? Mume wako.
Mume wangu?
Mume wako.
Kimbia chooni.
Wow. Sweetheart. Unajua nini? Yaani huyu mwanamke ananidhalilisha sana. Lakini haina shida. Twende. Sasa lengo lao lilikuwa ni nini? Na walikuwa na plan gani na mimi?
Baby, kwani kuna nini?
Anyway, achana nao.
Shida nini?
Achana, wewe acha tu. Haina shida wala nini.
Jesus, Jesus. Not too much.
Toka ondoke.
Natokaje? Kupo salama?
Kupo salama toka. Toka
wewe.
Jesus, Jesus. Not too much.
Ehe. Za mwezi 40.
Allah.
Kumbe unaingiza mpaka wanaume wako humu ndani eh? Sasa leo ngoja nikuchomeshe. Sopa! Sopa!
Oh. Ah, doctor.
Huh? Lakini
huyu ni dokta. Ni dokta wa mke wangu kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya ule ujauzito wake. Yuko vizuri sana. Dokta,
na kiufupi nilikuja kumpa tu maagizo ya kwamba aanze rasmi kliniki. Kwa hiyo nilikuwa ndo natoka hivi.
Aha. Safi, safi. Karibu basi kidogo tuongee ndugu yangu. Karibu, karibu.
Sopa nimemfumania. Imekula kwako.
Safari ya wapi hiyo?
Na kule.
Unakwenda wapi?
Sema kimeumana.
Du soko.
Tulia kwanza. Meza mate. Aya, niambie. Ulikuwa unakwenda wapi?
Dukani. Nikaenda dukani.
Una uhakika? Aya, nenda.
Sasa shika valisha.
Ah. Hizi ndo kazi zangu mama mtu. Mimi nakupenda sana.
Utamu wa mboga ni chumvi, na mimi chumvi ninayo. Vipi wewe? Baby, nakupenda.
Nakupenda pia mama mtu. I love you so much.
Asante. Mimi natoka eh?
Ah.
Tutakutana baadaye.
Sawa. Sema mama mtu nini? Sichelewe kurudi leo. Si unajua nakumisi sana.
Allah.
Ah? Halafu mimi na wivu.
Okay, nitaangalia.
Mida ya kurudi. Sasa kuniletea chips mayai.
Allah.
Na ulojo fulani hivi wajazeka pilipili, si unajua?
Sasa ukiona nimechelewa kurudi, wewe funga mlango, pika ugali ulale. Simu za usiku sizitaki. Warning, simu za usiku sizitaki. Baadaye.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Shukrani, lakini naona nikikaa hapo nitapoteza muda zaidi kwa sababu nilikuwa na lengo nije nikae niwasalimie, tukae hapa mpaka japo muda kidogo uende. Lakini sasa nafika napigiwa simu kwamba kuna mgonjwa amefika na mimi ndo natakiwa niende huko.
Ah. Basi sawa. Acha nikupe kanauli kidogo.
Ah, sawa.
Eh bwana.
Ah, shukrani sana.
Asante sana bwana.
Sawa.
Baby, naomba tucheze. Baby, mtoto anataka tucheze.
Nyota. Siko sawa. Hebu niache kidogo. Tutacheza baadaye.
Bana, nataka tucheze bwana, amka tucheze.
Ah, Nyota bana, mimi siko sawa bana.
Amka bwana.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Ah. Ah. Shit. Ah. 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 Hapo. Yes. Ah. Ai. Chini kidogo. Ah, sasa hapo angalau. Sasa sikia. Asante. Kachote maji ujaze chooni na kule jikoni.
Alafu pika na chakula tule.
Hamna shida mama mtu. Tafanya kila kitu kwa ajili yako wewe.
Nenda usubiri nini?
Poa baby. Tafanya kila kitu.
Sasa hivi manjana niuma, sitaki kuteseka.
Asa, kwa nini umeamua kunifanyia vile? Ingekuwaje kama angeamua kunichoma na kile kisu?
Sikia Sopa, nikwambie. Nimefanya yote haya kwa sababu sikupendi na sijawahi kukupenda. Kingine cha kukusaidia wewe, mimi sio type zangu. Mimi napenda wa baba.
Allah.
Sijui unanielewa? Alafu niliamua kutembea na wewe ili nikuonyeshe ladha na utamu wa wanawake ambao hawajaolewa. Sisi ambao hatujaolewa ni watamu kuliko hata wake zenu.
Ah, ni kweli kabisa Batuli. Ah, nyie ni watamu kuliko hata wake zetu. Hasa wewe, yani mke wangu umemwacha mbali sana. Hakufikii hata robo. Yaani una vitu vingi mpaka mtu anakuwa mwendawazimu. Hasa Batuli, kwa yote yale ulionitendea, ina maana umenitendea mara moja tu alafu basi. Yaani mimi nimeondoka hapa na mawenge, kichwa changu akifanya kazi na waza na kufikiria muda wote. Hata fadhali bwana, tuendelee endelee kidogo. Tupige mara moja, mara mbili, mara tatu. Unajua bwana, utamu wa sukari huwa unalambalamba mara nyingi ndio inakuwa raha. Nakuomba Batuli, tafadhali nakuomba. Nakuomba sana, nakuomba tena na tena. Tuendelee kidogo tafadhali.
Huo ndio ulikuwa mpango wangu Sopa, kupita mara moja tu na wewe. Nikuonyeshe ladha kisha nikubwage. Lakini kwa sababu umeomba, na mimi kama binadamu na roho ya huruma, naomba leo nikupe nyongeza kidogo. Sawa eh? Alafu hiyo mwanzo na mwisho. Usikanyage tena hapo.
Sawa, sawa, hamna shida. Na hata hiyo pia nashukuru, ni upendo pia nashukuru. Asante sana Batuli. Asante.
Ina maana mimi ndo nakufa? Ningejua tu ningemwambia ukweli. Labda si angenisamehe.
Da! Ndugu yangu, kwa leo naomba utanisamehe sana. Nadhani jambo nililokusudia leo halijaenda. Maana yake kila kona watu kibao. Nikienda huku watu kibao. Sokoni watu kibao. Gengeni watu kibao. Ila nakuahidi kesho asubuhi sana mapema kabla jogoo hajalia kokoriko na kufurahisha. Mizimu yote jamani, naomba ilale ili swala kesho likamilike. Mizimu ya Kikwere, ya Kiluguru, ya Kimasai, wakina Mlambode, wakina Tatiafuko, Katiti kuiloni kuinza choni kusula dipala kumimina wakulu tugelezeni zilemu kujijini Hasani mwana Kimbala saa 6 kibantama.
Mambo vipi dogo?
Safi bro, karibu.
Bi mkubwa nimemkuta.
Bi mkubwa yupi?
Namaanisha mama yangu ambaye unaishi naye.
Ah, kumbe wewe ni mwanae? Ah, ametoka kidogo.
Hivi mdogo wangu una miaka mingapi?
Miaka 16.
Nisikilize kwa makini. Hii ndiyo tabia ya mama yangu, kuishi na watoto kama nyie. Anawatumia, anawaharibia maisha, anawapa maradhi, akimaliza anawatupa. Ndiyo maana mimi na mama yangu hatuelewani kwa ajili ya tabia hizo, na nafikiri hata wewe atakuwa ameshakwambia tayari. Sasa nisikilize kwa makini. Kabla mama hajakutupa, nataka mimi niwe wa kwanza kukutupa wewe. Ingia ndani, chukua kila kilichokuwa cha kwako, ondoka. Na ukiondoka huko unakokwenda, nenda kaangalia afya yako.
Sema kimeumana.
Na ukijifanya mbishi, nikakukuta tena hapa siku nyingine, nitakachokufanya mimi ni chizi bro, mimi ni taila.
Karibu.
Batuli, kwani wewe ukikaa na mume wangu anakuambia mimi nimemkosea wapi? Au labda kosa langu mimi ni lipi? Nampenda sana mume wangu.
Sweetie, umefuata nini nyumbani kwangu?
Batuli, nimekuja kukuomba, naomba uachane na mume wangu. Bado nampenda, ila mume wangu kapagawa na wewe vibaya mno. Yaani yeye kila akikaa Batuli Batuli. Sijui umempa nini? Kwa nini?
Kwa nini ulimkabidhi fisi bucha wakati unajua bucha lina nyama? Ulitegemea ungezikuta nyama? Webwege! Webwege!
Oh, mtumishi. Batuli. Asante sana. Nimeenjoy. Shukrani. Japo ulisema kwamba unanipa nyongeza. Ah, hatari. Hatari.
Haya, chukua panya yako muondoke. Wewe. Unaondokaje?
Ela. Nimekutumia kwenye simu yako shilingi 100,000.
Laki? Mbona haitoshi?
Samani Batuli. Sijatembea na hela nyingi, na hii tu. Utaongezea basi.
Allah.
Ila asante. Nashukuru sana.
Haya. Na wewe nisubiri hapo dakika moja nakuja.
Ma bwana, mimi na dukuduku bwana.
Ili niwe na amani lazima nikwambie.
Kwani kuna siku ushamaliza madukuduku? Haya, sema.
Mayo, biashara yako ya kuuza shanga ingewezekana achana nayo bwana, mimi nishakuwa mtu mzima saizi.
Sijakusikia, rudia tena hapo.
Tangia nazaliwa mpaka nakuwa nimekuwa nikizalilika sana. Mamako anauza shanga, jamii nzima inakuchukulia vibaya, lakini hata marafiki zangu pia wananicheka. Achana nayo bwana, mayo biashara bwana. Mimi nishakuwa mtu mzima saizi nazalilika.
Unadhalilika? Wewe unajua umesoma kupitia hii kazi?
Allah.
Unajua hadi saizi umefikia huo umri hapo, unajua unanitunishia kifua. Mama, ni kwa hii kazi? Au hujui? Unaanza kulinga baada ya kuona umeshakuwa mkubwa eh? Sasa sikiliza. Kama utakuwa unanipa mimi 20,000 kila siku ya Mungu.
Allah.
Si unanisikia? Elfu hizi 20 za kula, mi haina shida. Na kingine, kama utanipa na hela zangu za matumizi, taachana na hii kazi. Ila kama umenikuta nayo unakula hii, unavaa hii, unaishi hii, kodi nalipa hii, baba hapa nipo sana.
Sawa mama. Tukiachana na hilo, kikubwa zaidi kinachoniuma kwenye swala la mahusiano. Mama, watembea na watoto wadogo. Wengine nimewazidi mpaka umri. Alafu mbaya zaidi huko mtaani wanatangaza, oh, yule mama miunofeni, jamvi la wageni, shule ya mapenzi. Hayo yote wanasema huko mtaani mamangu. Mimi najisikiaje?
Ha? Yaani tunaingiliana hadi kwenye maamuzi ya mwili wangu?
Allah.
Toka lini? Mbona nataka nianze kusimama wima wima hapa nianze kukutolea laana? Mtoto usinipande kichwani. Haya, fanya uondoke. Ushanitibua nywele, toka!
Sawa mama.
Toka!
Sawa, mimi nakuwa naishi na dukuduku.
Kwa hiyo dukuduku lako mimi nisaidia nini? Wewe kunipangia kwenye maamuzi ya mwili wangu?
Mama, mimi nishakuwa mkubwa bwana. Ingewezekana hizo kazi bwana achana nazo.
Wewe unajua nini kuhusu maisha wewe? Mavi wewe.
Sasa nimeamini ile mimba sio ya kwangu. Tutaelewana tu. Yes, kanifanyia mchezo na mimi nitamfanyia mchezo. Sasa nishaelewa hii mimba sio ya kwangu. Tutaelewana tu.
Kwa hiyo ndo umeamua kuondoka? Ina maana unamsikiza Yoya eh? Okay. Sasa sikiliza. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshakuchoka. Nilikuwa nataka tu nikwambie muda wote saa yote nikutoe. Yaani kutafuta tu kisababu kidogo. Asante Mungu umejitoa mwenyewe. Kwanza wewe sio vitu zangu kabisa yani. Kwa sababu nishazoea vijana show show, lakini wewe
Allah.
Hapa nilibweteka. Yaani uliniharibia kabisa, hamna kitu, hamna kitu hapo. Afadhali lakini umeondoka. Jirani yangu hapa kaniletea muuza duka mpya. Sasa nataka nimtesti, nione ana ladha au ndo kama wewe. Alafu nini? Sikiliza wewe. Simu yangu hiyo muda wote na saa yoyote naitaka. Hope umenielewa. Hiyo simu yangu hiyo, maana unataka kunitia hasara. Hiyo simu yangu hiyo.
Ule mzigo nilioweka hapa uko wapi?
Mimi sijachukua mzigo wote mume wangu. Labda mizimu itakuwa imechukua.
Ah, sawa. Ngoja niwaulize wazee. Agwetata, hebu nitegeleze kidogo. Ija mzigo nikulewa pale siuona bure. Amechukua mke wangu? Ametoka nao nje?
Sema kimeumana.
Ah, okay. Mwacheni. Msipige kombola. Mimi najua jinsi gani ya kumalizana naye. Sawa kulu. Noita sazino. Wewe. Naomba mzigo wangu.
Mume wangu. Sikiza mume wangu nikwambie kitu. Mimi nitakwambia kila kitu ya Mungu. Mimi kweli kuna kijana nilitembea naye ila siku moja tu. Sasa sina uhakika kama kweli ile mimba ni yake au la.
Huyo kijana anaitwa nani?
Anaitwa Lasi.
Lasi? Lasi yupi huyo?
Lasi yule wa kule yule anauza mboga.
Yule Lasi mchafu? Okay. Sawa.
Mchungaji! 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 Ah, mchungaji.
Naam mtumishi. Kwema.
Kwema kabisa mchungaji.
Naam.
Toka kule nilikuwa nakuita, nikaona hujanisikia.
Ah, akili yangu ilikuwa mbali sana. Pole sana.
Ah, sasa hivi afadhali naendelea vizuri.
Oho. Sawa.
Sasa mchungaji.
Naam.
Kuhusu yule mwanamke.
Ndio.
Kiukweli kabisa mimi nimesamehe.
Wow. Unajua hata dini nasema samehe 7 mara 70. Si ndio? Kwa hiyo ulichokifanya ni kitu kizuri sana, nimekipenda. Endelea kuwa mtu mwema hivyo hivyo. Na usisahau safari hii kuwa unakuja kanisani.
Ndio, ila namtafuta. Namtafuta ili niweze kukaa naye chini nizungumze naye. Kwa sababu nimesikia kwamba ana ujauzito wangu. Ana ujauzito wangu na isitoshe sasa ule ujauzito amempa mtu mwingine. Kwa kisingizio kwamba ana pesa mimi sina. Mchungaji.
Pole sana.
Wewe unaona ipo sawa hiyo kweli?
Mtumishi, kiukweli haijakaa sawa. Sasa nafikiri mtafute na mimi pia nishirikishe. Sawa, nitakaa nitazungumza naye ili wewe mwenye mzigo wake ulee mzigo wako. Kama utakuja kumpata naomba unishirikishe, maanake haki ya mtu huwa haipotei. Jasho la mtu huwa halipotei. Si unanielewa mtumishi?
Nakuelewa.
Nishirikishe, nizungumze naye, nimweleweshe ili wewe ulee mtoto wako.
Ndio mchungaji.
Unanielewa mtumishi?
Nakuelewa sana.
Nikutakie siku njema.
Asante sana. Na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Nani ambaye anaweza akatuweka sawa? Kweli umeniongezea kitu mchungaji. Mimi nitajitahidi, nitahakikisha nampata, nimlete kwako.
Wala hakuna shida mtumishi. Tuko pamoja.
Asante sana. Tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kuwa na siku njema.
Haya, mchungaji.
Okay.
Asante mchungaji. Mchungaji ana roho nzuri sana huyu. Hawa ndio watu ambao Mungu amewashusha kuja kufanya miujiza.
Wewe kilichokufanya uende kule nyumbani kwangu ukanitolea yule kijana ni nini?
Mama, salamu kwanza. Shikamoo.
Sina haja na salamu yako. Na hainisaidii chochote. Hivi wewe unajua umeondoa nini pale nyumbani?
Mama, mbona unaongea mambo mazito kiasi hiki?
Sio naongea mambo mazito. Yule kijana uliokuwa muona pale alikuwa ananisaidia mimi majukumu. Yule ndo alikuwa ananifulia nguo, yule ndo alikuwa ananioshea vyombo, yule ndo alikuwa ananipigia deki na kazi nyingine za mwili wangu alikuwa anazifanya yeye. Haya sasa ameondoka, ehe. Naishije?
Nianze kuinama ndeki.
Mama, mbona unaongea maneno mazito kiasi hiko?
Sasa ukirudia siku nyingine kuniharibia starehe yangu, wewe ndo utanipa starehe mimi. Maana ninaona kabisa umechoka mimi kuniita mama.
Mama, neno gani hao unazungumza?
Kwenda.
Ah, mama unakosea bwana.
Nasi.
Vipi bwana?
Ah, safi. Naona nimekuita pale naona kimya. Nabidi niingie shambani hapa.
Ah, nipo hapa bwana, nilikuwa nimechoka nikasema ngoja nijilaze hapa.
Unajua ile juzi tulivyokutana kuna neno uliniambia. Sasa leo ndo nimelitafakari nikasema nije nikuulize. Ulikuwa unamaanisha nini yani? Uliniambia kwamba ukimpata mnyonge na wewe mmegee. Sasa siku niko na mawenge mawenge kidogo, sikupata maana yake vizuri, ndio maana leo nimekuja unipe maana vizuri.
Ah, ile siku pale.
Eh, ya.
Una kumbukumbu. Sasa mimi pale bwana nisikufiche, wewe ni mtu mzima, sawa? Wewe ni mtu mzima, huwezi ukawa unalilia mapenzi, sawa? Mimi mwenyewe nikupe mfano. Hapa alikuja demu mmoja mkali. Demu pisi, ana nyashi ya maana. Huyo demu sidhani kama utakuwa unamjua, lakini anauza shanga. Umeona? Anauzaga shanga huyo. Kaja hapa mzee siku hiyo, mikogo mikogo nini? Kajichanganya. Bwana, wewe nilichapa pale. Mbona pale?
No. Yaani uligaragaza yani.
Bwana nimeichapa pale chini pale, nimeichapa sawa sawa. Na yeye mwenyewe sasa kaleta mikogo, utafikia na miezi mitatu hajawahi.
Allah.
Na sasa nakuja kumaliza sasa. Ndio maana ile siku nikakupa ile neno pale. Namaliza tu show. Ndo ananipanga sasa kwamba oh, mume wangu mimi akipigia kimoja chali.
Yaani anamaanisha mume wake ana nguvu za kiume yani.
Ana shughuli. Bwana nilichapa pale, ukienda pale ukiuliza majani atakwambia.
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Oye Omboi. Vi madishani kwa watu mwizi nini wewe?
Oh, vipi? Ha? Oh, vipi babu? Bi mkubwa. Huyo bi mkubwa wako. Sema nini? Lakini hii inawezekanaje bi mkubwa wako anakuwa hivi? Kumbe wewe ndo bi mkubwa wako. Sema jao sana mwanangu yani. Oa. Da. Da, pole mwanangu. Da. Mwana sija atapata laana. Maana kaona kila kitu. Da. Sema bi mkubwa fundi huyu.
Karibu.
Batuli. Sogea basi na wewe basi. Sio wageni wamekuja? Batuli. Karibu bwana. Karibu. Mimi hapa ndo nyumbani kwangu hapa naishi hapa. Karibu sana, jisikie huko nyumbani, feel at home. Na
Bwana, mimi sijajia hayo. Na sijaomba utambulisho.
God have mercy upon us.
Kilichonileta hapa babu wewe, naomba 100,000.
100,000.
Tena sio naomba, nataka 100,000.
Hamna shida Batuli. Batuli hamna shida kabisa hii.
Sema kimeumana.
Na kuna mke wangu hapa tumekuja wote. Hii hapa. Hii imekamilika hii.
Shoga yangu, nililolifuata nimeshalimaliza.
Twende kusindikize.
Kweli jamani. Baby. Mke wangu basi usichelewe kurudi eh. Tutawasiliana Batuli. Haya.
Naomba niambie. Unampa hela kama nani?
Huyu dada anaitwa Batuli. Huyu aliwahi kuwa classmate wangu, alafu ni rafiki sana mke wangu. Na kuna biashara kwa tunafanya hapo zamani, kwa hiyo kuna hela alikuwa ananidai. Kwa hiyo kila tukutana nampa 100,000, 100,000 yani hivyo mpaka jamalize hela ambayo ananidai.
Biashara? Biashara na mambo yenu.
Sasa mambo gani sasa? Huyu si anauza korosho, Batuli anauza korosho. Mimi na biashara gani Batuli? Mimi sina biashara yoyote. Sikia mke wangu. Mimi si
Mambo dadangu,
Fresh.
umependeza kinyama yani.
Asante.
Samani dadangu, unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Okay. Dadangu kiukweli una jina zuri sana.
Asante.
Mimi naitwa Toshi au Toshi kama Toshi, au ukipenda unaweza ukaniita Pochiwazi. Mjanja kutafuta, mjinga kwenye kutumia. Kazi kidogo, pesa nyingi. Labda dadangu kiukweli, labda nikwambie tu. Hivi ndo vitu vyangu mimi Pochiwazi. Mtoto umenona, mtoto guguu. Kama utojali, naomba namba yako ya simu ili tukae sehemu tule vizuri, tu enjoy. Hivyo tu dadangu. Au ulikuwa unasemaje wewe?
Sikiliza wewe. Naona unazunguka sana. Wewe sema tu una shilingi ngapi tumalizane.
Sasa hapo nishaanza kukuelewa. Sasa mimi nitakupa shilingi 50,000.
Eh?
Nitakupa 50.
50?
Ya.
Hivi umeniangalia vizuri kweli?
Najua.
Au umeniangalia kwa kubahatisha?
Nakuona futa.
Nikague vizuri.
Sawa, nitaongeza shilingi 10,000. Fanya 60.
Yaani mimi hapa hamna. Laki hizo 5. 500,000. Yaani ndio hamna. Sijui unanielewa? Alafu wewe sio vitu zangu. Ingekuwa ni vitu zangu mimi hapa, usingepata shida. Hata free mbona mimi nakupa? Bure, nakupa kabisa. Sio shida zangu. Sikiliza. Niko pale kwa mjumbe. Chumba namba 3. Utanipata. Muda wote ni cheki utanipata. Sijui unanielewa.
Bah! Alafu kuna mjinga anakushauri, Toshi jenga. Nani ajenge?
Shoga yangu, huyo mganga wako kiboko. Yaani kidogo tu basi. Shika.
Mimi nilitaka nikuonyeshe tu mfano. Maana hata ningeongea kwa mdomo usingenielewa. Alafu kingine, yule kwa mimi ninavyomtazama ni mtoto mdogo sana. Yaani ni mtoto mdogo, hawezi kutushinda sisi. Yaani yule tukimpeleka kule, tukienda kufanya mashambulizi yetu kule, yule siku mbili tu anaondoka. Kwa hiyo shoga yangu, kama uko tayari, twende nikupeleke kwa yule mganga.
Yule mganga ni kiboko, kama ambavyo mwenyewe umeshuhudia leo nilichokifanya.
Allah.
Yaani mimi niko tayari siku yoyote, muda wowote mimi nipo tayari shoga yangu.
Hapo mimi ndo ninapopataka. Sasa sikia, mimi nikitoka hapa naenda kufanya mawasiliano naye, alafu atuambie siku gani sisi twende.
Sawa, ila usichukue muda mrefu sasa, maana kile kitoto kinanikera sana pale.
Na kingine, umeona hii hela? Hii hela mimi naomba ubaki nayo. In case kule tunapokwenda itahitajika kitu, utatumia hiyo hela.
Basi rafiki yangu hamna shida.
Sawa, niko kwa ajili yako.
Haya, bye.
Ah, mimi naomba nikuache. Tutaonana. Haya, bye.
I love you Batuli. Mwah. Tamkomesha.
Hivi mke wangu, kwa nini baadhi ya wanawake kama wewe mwalimu wenu ni kipofu? Unaweza kunijibu? Hivi inawezekanaje ukamvulia nguo Lasi? Eh? Lasi mchafu, Lasi aogi. Hivi inawezekanaje? Basi mara 10 ungenichiti, ungetembea hata na yule jamaa ambaye nilimpigaga yule. Yule kidogo ana chembe chembe za Wensam Boy kuliko Lasi.
Sawa mume wangu, mimi nakiri kweli nimekosa, na naijua thamani yako. Una thamani kubwa sana, na nimefanya kosa, sitakuja kurudia tena. Naomba nisamehe mume wangu.
Nisikilize nikwambie kitu. Kusanya chochote cha humu ndani kilichokuwa cha kwako. Naomba uondoke. Nenda kaishi na Lasi. Sio hapa tena. Hapa sio kwako. Au nakupa option hii moja. Nenda katoe huo ujauzito.
Allah.
Ili tuje tena kuanza ligi upya. Sina option nyingine zaidi ya hivyo.
Unajua mke wangu ni mzuri sana, ni vile tu mwenyewe hutaki kukubali hicho kitu. Nikwambie kitu mpenzi, kuna kitu kikifanya utarudisha moyo wangu nyuma, utanifanya nikupende zaidi ya zamani, utanifanya nikuthamini zaidi ya zamani.
Allah.
Angalia, ujue hata huyu binti ambaye mimi nakaa naye hapa, unaona nampenda, nambembeleza muda wote, ni kwa sababu tu ana mimba yangu. Lakini ikitokea amejifungua salama na mtimua akileta ujinga, mimi nakupenda wewe. Wewe ndo kila kitu kwangu mimi, na unajua mke wangu. Usione nampenda, ni kwa sababu ya ile mimba tu. Mapenzi yangu yote mimi yapo kwako. Sikiliza mke wangu, kama utaweza kufanya haya ninayokuambia, utakuwa umeniwini. Umenichukua mimi, umeyachukua maisha yangu na umechukua kila kitu changu. Nataka uachane urafiki na Batuli. Nimegundua sio mtu mzuri, lakini pia sio uachane naye tu kiurafiki. Sitaki uende kwake. Nataka umblock na namba yake uifute.
Kama utafanya hivyo, sweetie, nitakupenda milele na milele. Na nitakupa upendo ambao hujawahi pendwa katika hii dunia. Nafasi yako ni moyo wangu upo, ni wewe tu. Uko tayari?
Mimi nipo tayari hata sasa hivi mume wangu. Kwa sababu furaha yangu ni wewe na natamani unipende mimi tu. Kwanza hata na hivyo yule mwanamke ana mambo mengi sana. Yaani ni basi tu, yani hata sijui nimejikuta nipo naye urafiki vipi. Mimi nipo tayari, hata chukua simu hata sasa hivi. Wewe block tu.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Okay baby. Twende ndani basi.
Samahani kaka. Natumaini uko poa kabisa. Hata kama tuna tofauti zetu za kidamu zimepishana, lakini kama mdogo wako nilivyokuona, naona kuna kitu naweza nikakwambia na ukanishauri.
Yaani umekuja unataka msaada kwangu, si ndio?
Naam.
Okay. Niambie.
Nina mama yangu. Namaanisha mama yangu mzazi. Amekuwa na tabia za hovyo sana. Anatembea na vijana wadogo wadogo mtaani. Na kinachoniuma zaidi, vijana wanashindwa kujishikilia, wanazitangaza hizo habari za mama yangu. Nimejaribu kuzungumza na mama yangu, hajanisikiliza. Nimetumia kila mbinu, hajanisikiliza. Naona kama kaka unaweza ukanisaidia kwenda kuzungumza naye na akaelewa.
Ngoja kwanza. Oya. Umeona udada huyu? Huyu mwenye mzigo huyu. Kashaniletea dharau sana huyu. Sasa ngoja kachukue namba yake ya simu. Wiki hii na kwenye vikoba napata hela. Ndio nikamalizane naye.
Blaza. Huyo ndo mama yangu ninayekwambia.
Yaani unachonadisia ndo huu?
Huyu ndio mama yangu.
Ndugu yangu, kwa hili mimi sina ushauri. Katafute mtu mwingine.
Nyota na mke wangu Swite, naomba kuanzia leo humu ndani amani itawale, na kila mmoja amheshimu mwenzake kwa nafasi yake, na kila mmoja athamini utu mwenzake kwa wakati wake. Haya mambo ya bla bla na makelele haya mimi siyataki. Nadhani tumeelewana.
Nimekuelewa mume wangu. Alafu mbona mimi nampenda sana mdogo wangu. Kuwa na amani.
Ah, umemloga eh?
Ina maana ameniblock. Ngoja nijaribu namba nyingine. Halo sweetie. Unaongea na Batuli. Sasa huyu vipi? Huku kaniblock, huku nampigia akajua ni mimi, kakata simu. Bwana shauri yake mwenyewe, shida ni yeye wala hata sio mimi.
Chokochoko mchokoe pweza, binadamu hutomweza. Aya, niambie bi mkubwa wangu.
Mdogo wangu, mimi nimeona haina haja mimi na wewe kumgombania mwanaume. Kwa hiyo nimekaa chini nikafikiria, nikaona tuishi kwa amani tu. Tena nitakuombea kwa Mungu, yaani ujifungue salama na nitakuangalia vizuri mpaka pale utakapojifungua. Isitoshe, nitaongea na mume wangu akuoe kwa ndoa. Karibu.
Kweli dada?
Jesus, Jesus. Mumu not too much. Jesus, Jesus. Mumu not too much.